Unapoongelea NBC Championship unaongelea TV3 and TV3 pengine ndo imefanya huu mwitikio kuwa mkubwa zaidi kutokana na ligi hii kuonekana kupitia TV yetu.
Sorry.
So nafikiri awareness creation yani imepitia TV3, yani ku create awareness ya nini kuhusu NBC Championship, nini kuhusu championship.
Championship.
Miaka 3 nyuma unaweza ukaongea katika mazingira tofauti na sasa, kwa sababu ilikuwa ni ligi ambayo huwezi ukaiona kwenye runinga, lakini kupata haki ya matangazo TV3 wanaonyesha, kuna mashabiki wamejua baadhi ya timu, wamependa baadhi ya wachezaji kwa sababu wanawaona. Kwa hiyo naweza kusema asilimia kubwa tuna impact kwenye hili, na impact hii tumeiona kwa sababu pia credit zinakuja nyingi. Yeah, so once unapata credits kwenye jambo ambalo mnalifanya, maana yake watu wame appreciate.
Okay.
Yes, kwa hiyo mtazamo wangu, mwitikio ulikuwa chanya sana. Hatuwezi kuwaondoa watu wengine ambao ni watu ambao tunafanya nao kazi.
Okay.
Unaelewa, eh? Yani kila kitu ama katika kila jambo kuna ile kutegemeana. Yes, kwa hiyo huwezi ukamwacha afisa habari wa bodi ya ligi ambaye kila tulipokuwa tunamhitaji alikuwa anakuja.
Yes.
Nadhani jana pia umeona kitu ambacho amekifanya, namna gani ambavyo alikuwa zaidi kwenye majukumu yake. Lakini pia wadhamini wengine ambao ndo unasema sasa wa ligi NBC, nadhani pia uliona jana namna gani ambavyo waliweza kushiriki tangu tunafika pale, jinsi ambavyo tuliweza kuwa tunaongea nao, ambavyo wametupokea, ni vitu vyote ambavyo kabla ya tukio tumeweza kuviona.
No. No. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa ujumla unaona kila party imefanya majukumu yake, and kwa pamoja yale majukumu ya sisi, sijui NBC, sijui bodi ya ligi, sijui federation, ndio unakuja kupata kitu kimoja ambacho jana tumeenda kushuhudia pale kwamba timu bingwa inakabidhiwa ubingwa wake, na tukio kwa kweli lilifana na nilikuona mzee wangu ulijaribu kupandisha kwamba kombe kwenye social network pale, uliandika kitu fulani ambacho kilikuwa ni kizuri, lakini pia kwa sababu ulikuwa uwanjani, nadhani pia unajua namna gani shughuli inabidi iwe inashereheshwa.
No, yeah. Ah. Eh. Yeah. Yeah.
So kuna watu ambao wanachagiza chagiza shughuli, nadhani tulikuwa wote pale tukaona namna gani ambavyo shughuli ilinoga.
Yeah, sure.
Mi nimevutiwa sana. Unajua mwanzo ni mgumu, lakini kwa kuanza hapa tutakuwa bora zaidi mbeleni. Kwa hiyo ilikuwa nzuri, ilikuwa poa sana.
Ilikuwa nzuri, ilikuwa poa sana. Na Mr. Ngobeki kama ataweza hizi shughuli ambazo tunazungumza hapa, namna ambavyo ukabidhiwaji wa kombe, lakini pia masuala ya kombe kubeba kombe, lakini pia kombe kuwa kombe, haya yote yanawezekana pia ni vitu ambavyo mtazamaji anaweza akavishuhudia, asipate tu nafasi ya kusikia na mambo yakakaa vizuri kabisa.
Na yes, hiyo kauli na yes. Yeah, nadhani kombe hilo hapo.
Yes, na kimsingi hili ndo kombe la michuano ya NBC Championship, na unaweza ukatazama kiukweli designing yake imekaa vizuri sana.
Yeah.
Unaweza ukasema hata machoni linavutia kiukweli. Nilikuwa naona wakati linanyanyuliwa pale.
Umenistua. Kombe limebeba kombe.
Ilikuwa ni jambo zuri sana, na hawa ndo mabingwa Ken Gold ambao kimsingi walifanikiwa kuibuka na ubingwa wao. Lakini pia wakati tunafanya mazungumzo na tunasema CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo, tulijaribu pia kumuuliza kuhusiana na kwa nini pengine, kwa nini pengine maamuzi yalifanyika kwa mchezo kufanyika Dar es Salaam. Tuliuliza pia kuhusiana na hilo na majibu yakapatikana, akaeleza pale kwamba unajua ukizungumzia Dar es Salaam miundombinu na kila kitu ni vitu ambavyo viko vizuri zaidi. Kwa hiyo aliangalia ili kupata kitu ambacho ni bora zaidi.
Msako wa bingwa 2024 2024. Wakilisha kitaa.